Mimi nataka kuuliza nyinyi, mtatoka asubuhi kupiga kura mapema saa ngapi? Saa ngapi? Saa ngapi? Sasa hapa mlimani, nani kiongozi wa mlimani? Nani kiongozi wa mlimani? Nani kiongozi wa mlimani? Mimi kama kiongozi wenu nimekuja hapa kusaidia nyinyi. Kuanzia leo nitakaa hapa Mbeere North mpaka Karish atangazwe kama mjumbe wa Mbeere North. Harambee! Harambee! Na kura itakuwa namna hii. Karinda anataka wakiwa na Ruku watume wakora kutoka Nairobi, kutoka Kisii na kutoka Teso pahali ameolewa. Tunataka kutangaza tukiwa hapa Mbeere North, siku ya kura hakuna mgeni atakubaliwa hapa Mbeere North mpaka uchaguzi upigwe. Harambee! Mimi nataka kuwatangaza, na hii ni amri yangu kama kiongozi wenu. Nitoe amri nisitoe? Nitoe amri nisitoe? Nitoe amri nisitoe? Vijana wote kuanzia mwaka 18 mpaka 35 wakuwe kwa laini ya kupiga kura saa 9 ya usiku. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Wamama wale wako na mtoto moja wawili, wale wachanga, waingie kwa laini saa 10, wafunge laini. Wazee na wamama wote waingie saa 11. Vijana wote ikifunguliwa kituo, our young men between the age of 13 to 35 ndio watapiga kura ya kwanza. Wakishamaliza kupiga kura, walinde wazee na wamama wapige kura yao. Neguo, neguo. Alafu vijana wote between the age of 18 to 35 wabaki nje ya polling station mpaka jioni wakichunga kura ya Newton Karish. Kiongozi ameongea hajaongea? Ni amri si amri? Mtatii amri ya kiongozi wenu? Mtashindwa kulinda kura yenu? Imwana cia Mbeere mwikuo? Nĩ mũkũgitĩra kura? Nĩ mũkũgitĩra kura? Nĩ mũgaikara gĩtuo-inĩ mũgitĩra kura cianyu? Na gũkũ Mbeere North gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wa gũkũ ũrenda kuonekana gũkũ. Gũkũ andũ arĩa marendekana mũthenya wa gĩthurano nĩ andũ a Mbeere North, tũrani twa gũikithia kura na presiding officer na athigari, hata machief wapige kura waende nyumbani, si ndio? Namba 2, vijana, ninaambiwa nyinyi Ruku amepanga anunue vitambulisho yenu shilingi 2000. Hakuna kijana asiuze kitambulisho, si ndio? Neguo, neguo, neguo. Final radio nimalize, nipatie mzee wetu Lene Kivuti. Hii uchaguzi ni kati ya Kasongo na Karinda pande moja na.
Hawezi kuuziwa uoga. Si alikuja hapa Kindiki akaja hapa akaanza kusema fanya sifanya, fire si fire. Karish akamjibu. Mpigie makofi kwa kujibu Kindiki huyu. Yule deputy president wa Kenya alimchagua ni anaitwa nani? Anaitwa Riggy G. Huyo Kindiki ni wa Ruto. Na kuna maneno ni nitakaye tutu, lakini asiingilie mambo hiyo ya kukimbizana na mtu anaitwa Ruto. Juzi ametoka amekaa Kitui siku nne. Siku nne Kitui. Na kila siku watu wanaletwa, nadhani wengine walitolewa karibu hapa Siakago sijui, wakapelekwa, wakifika wanapatiwa 3,000, 3,000, 3,000. Sasa ikiwa hapa mnapatiwa 200, vile Mheshimiwa Karish amesema, mwakija hapa ambie Kalonzo amesema ile mlikuwa mnapeana Kitui imebaki 3,000 kutoa 200 ni ngapi? 2800. Wakija hapo ambie Kalonzo amesema leta balance. Wangapi watawaitisha? Kwa hivyo namuuliza ndugu yangu Riggy asifunge soko leo. Ifungwe Jumatano ijayo. Ndio hao watu wadai balance yao ya shilingi 2,800. Mtafanya hivyo? Alafu akimaliza mwambie one, mwambie harambee, harambee. Kwa hivyo msiwe muziwe uoga. Hata polisi mnaona wakitumwa hapa wenyewe wana shida nyingi sana.
Wao wenyewe wana shida nyingi sana. Hata sisi tuko tayari kuwasaidia. Tunaambia wasijaribu kutupa tear gas. Sisi hapa ni viongozi ambao wana sifa kiasi fulani Kenya na hata nje. Polisi wetu tunawaambia msijaribu. Kwanza JB tumemfanya mwenyekiti wa tume ya kuhakikisha wote hawa wanaotumia mamlaka vibaya watakamatwa, watapelekwa mahakama. Tumesema hiyo kazi ni ya JB Muturi. Kwa hivyo mimi nawaheshimu JB na ndugu yangu Lenny Kivuti. Nyinyi mmeonyesha kweli huu mshikamano wa Lenny na JB. Hiyo peke yake ni ushindi mzuri. Tuwapigie makofi hawa. Na tutashikamana zote hapa pamoja na wenzetu kutoka Meru. Unajua ilikuwa mkoa yetu, eh? Mnajua hiyo mkoa East Africa, Eastern Province, si ni kweli? Si makao yetu ni Embu. Hata nikitoka Sekuru nilikuwa nakuja Embu hapa. Kwa hivyo sisi ni jamii moja. Ni jamii moja. Na kwa hivyo tuwaambia kumekucha, na Ruto ana budi ili asalimu amri. Alikuwa akidhani, akaenda kulia machozi ya crocodile, ya mamba. Ndugu yetu Raila alipoaga, akaenda akasema sasa Wajaluo wote watampigia kura. Wajaluo wamehama wote. Sasa Ruto amebaki peke yake. Sasa hapa tusije tukampatia chochote kile. Kwa hivyo ndio nasema hapa kura yote ni Karish. Hivi tunavyozungumza, Karish is at over 70%. Ruto huwezi kuiba hii kura. Wewe Ruto na Cecily Mbarire wako hamwezi kuiba kura ya Karish. Mimi nataka niwape ahadi. Mnataka niwape ahadi? Ahadi moja ya jirani. Nyinyi kusema kweli, mkichagua Karish tarehe 27, tuchukue 28, Karish ni mjumbe wa Mbeere North. Ile furaha itaingia sio Mbeere peke yake, Kenya nzima. Ile itaingia Kenya nzima. Sisi ndugu zangu hao wanataka niwafunge mkono. Tutakuja hapa tuue hapa tuchenje mbuzi na gamia, sio gamia, ng'ombe. Si mliona juzi tumpeleka ng'ombe huko kwa Wajaluo. Ruto alisema mimi ni mtu wa ndengu, sijui kulisha ng'ombe. Amestaajabu. Tumekusanya ng'ombe ama tukatafuta ng'ombe zetu tukapelekea wenzetu kutoka Luo Nyanza, kusema nyinyi msidanganywe na huyu Kasongo. Mimi nawaahidi tutakuja hapa sherehe kubwa ya kusherehekea ushindi wa Mheshimiwa Karish. Na siku hiyo tutakuwa na sikukuu kubwa. Wangapi wanasema tutakaribisheni tuchukue sikukuu hiyo kubwa hiyo? Lakini lazima mchunge kura. Chungeni kura. Tunasikia huyo Kasongo anaambia watu lazima hii kiti achukue. Na sisi.